Na tukihitimisha katika afya, serikali imeanza zoezi la majaribio ya utoaji wa chanjo za saratani ya mlango wa kizazi mkoani Kilimanjaro, ambapo wanafunzi mbalimbali wamekuwa wakipewa chanjo hiyo, huku wazazi wakitakiwa kuwafikisha watoto wao katika vituo husika ili kupatiwa chanjo hiyo. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwenye mahojiano maalum na EATV saa 1 na kusema kuwa hadi sasa asilimia 90 ya wasichana waliolengwa kupatiwa chanjo hiyo mkoani Kilimanjaro wamepatiwa chanjo hiyo ambayo inalenga kupunguza tatizo la saratani ya mlango wa kizazi ambayo imeonekana kuwa tishio humu nchini. Aidha, Mheshimiwa Ummy amesema pamoja na utoaji wa chanjo hiyo, serikali pia imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kuongeza huduma za uchunguzi na matibabu ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi.
Tunaanzisha kinga ya HPV kwa ajili ya kuwakinga wasichana wasipate saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tutaanza na wasichana wenye umri wa miaka 14, tutaizindua Dodoma, na wasichana wote ambao wana umri huo lakini hawajaanza kujihusisha katika masuala ya kimngono, mahusiano ya ngono.
Amesema katika mwaka 2017 wamefanikiwa kuongeza vituo 100 vya utoaji huduma ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, kuwaelimisha wataalamu na wauguzi waliopo katika vituo vya afya na hospitali mbalimbali pamoja na kuongeza vifaa vya utoaji huduma hiyo. Zaidi ya wagonjwa 52,000 wa saratani wamekuwa wakitambulika kila mwaka nchini Tanzania, huku zaidi ya asilimia 32 kati ya wagonjwa wapya 100 wanatambulika kila siku, wengi wao wakiwa ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.